Akizungumza na waumini wa dini ya Kiislamu mara baada ya kumaliza kuswali swala ya Eid al-Hajj kwenye viwanja vya Mwembe Yanga, Temeke, Dar es Salaam, Waziri Mkuu amesema serikali itahakikisha amani na utulivu vinaendelea kudumishwa nchini ili Watanzania wawe na uhakika na kuendelea kufanya kazi zao za kuwaingizia kipato na kuwaletea tija.
Na kila Muislamu popote alipo, tunalo jukumu kubwa sana la kuendelea kusisitiza uwepo wa amani na utulivu kwenye nchi yetu. Jambo hili ni muhimu na litaendelea kutulinda na kumfanya kila Mtanzania kufanya majukumu yake akiwa na uhakika kwamba ataamka asubuhi, atarudi nyumbani, atakuta familia yake wote wakiwa salama.
Pia Waziri Mkuu ametumia fursa hiyo kuwaomba wananchi kuwasaidia kwa hali na mali watu waliokumbwa na tetemeko la ardhi mkoani Kagera, ambako jumla ya watu 16 walifariki na wengine 253 kujeruhiwa, ambapo pia maelfu ya wananchi wamekosa makazi baada ya nyumba 840 kuanguka na nyingine 1264 zikipata nyufa, yakiwemo majengo 44 ya taasisi mbalimbali za umma.
Jana nilitoa wito kwa Watanzania wote kutambua tatizo lile la ghafla na watu wamepoteza nyumba. Yeyote mwenye chochote tuungane nao kuweza kuwasaidia, kuwawezesha kuwapa uwezo wa jambo hili ili waweze kupata mahali pao pa kuishi kila siku.
Awali akisoma hotuba ya Eid viwanjani hapo, Sheikh Nurdin Kishki alisema dini ya Uislamu ni dini ya amani, hivyo amewaomba Waislamu kujiepusha na vitendo vya uvunjifu wa amani yakiwemo mauaji ya watu wasiokuwa na hatia, huku akishukuru serikali kwa kusimamia umoja katika taifa.
Mwenye macho haambiwi tazama, mwenye masikio haambiwi sikia. Na hii ni dalili nzuri ya serikali ya awamu ya tano kwamba ni serikali ya watu wote. Na kama anavyosema Mheshimiwa Rais kwamba yeye ni mtu wa watu wa tabaka la chini, wanyonge, watu wanaojihisi kwamba wao ni wanyonge, maskini, watu wa nyuma nyuma sana. Basi serikali hii inasema sisi hao ndo marafiki zetu. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu leo amethibitisha kwa vitendo, amekuja Mwembe Yanga si kwa ajili ya siasa, si kwa ajili ya uchaguzi, si kwa ajili ya kampeni, kaja kuungana na sisi na yeye apate swala ya Idi. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aijalie nchi yetu kuwa nchi ya amani na utulivu.